Kinachomfanya Chama awe special, football ni vitu viwili tu, touch and decision making, yani namna gani unatuliza ule mpira na maamuzi, kwa sababu maamuzi ya mpira ni seconds. Kwa hiyo yule bwana alikuwaga yuko ahead of the game tunaita, yani kwamba yuko mbele zaidi ya wenzie. Kwa hiyo by the time yeye anakuja kufanya touch yake ya mwanzo, maamuzi yalishakuja tayari mapema sana. Kwa hiyo wewe unapokuja hapa, mwenzio alishakuwa anajua mpira uende wapi, kwa sababu touch inapokuwa nzuri zaidi na maamuzi yanakuwa mazuri zaidi. Sasa touch hilo swala Chama aliwazidi wengi, lakini pia Simba wao ndo walitengeneza uti wa mgongo pale. Yule ni mchezaji ambaye ni mzuri akiwa na mpira, sio akiwa hana mpira. Kwa hiyo wao walikuwa wanahakikisha kila mpira anapewa yeye, kila mpira alikuwa anapewa yeye. Kwa hiyo ilikuwa inakuwa inampa hiyo nafasi ya kuogelea humo. Kwa hiyo sasa sijui huko ligi anayoenda, najua zile ligi zinachezwa na tactics za hali ya juu. Unaweza ukashangaa kule akaenda kuwa tu wa kawaida. Yaani ndio hiyo changamoto nyingine.
Na ndicho kinachotokeaga kwa wachezaji wengi sana.
Sasa kuprove kule hilo ni jukumu lake yeye, lakini kwa sisi hapa ameacha athari kubwa tu.